Huyu mtoto mama yako umekuja na nani?
Na huyu rafiki.
Huyu ni nani kwako? Rafiki? Hebu kujeni hapa marafiki. Nyinyi wote mna shida the same. Sijaiona watu wametembea pamoja na shida. Shida yako ni gani?
Kuumwa na kifua na kichwa.
Yeah? Kuumwa na kifua na wewe?
Kichwa.
Kuumwa na mwili.
Kuumwa na mwili. Sasa mmetoana wapi? Nyinyi wote ni watoto? Mmetoana wapi?
Kwa plot.
O, kwa ploti. Oh, mnaniona kwa TV? Eh? Mkasema mkuje.
Eh.
Mnakaa wapi?
Waithaka.
Waithaka. Wazazi wenu wako wapi?
Wako home.
Wamewapatia ruhusa?
Mimi sikuambia mama mtu angekataa.
Na wewe?
Nilimwambia.
Ulimwambia? Oh, ndio ukachomoa huyo.
Eh.
Sasa nikikupatia maji ukaoge naye, utaoga?
Eh.
Ama utaficha?
Nitaoga.
Na uoge. Leta hiyo maji ya mlimani. Lete mbili tu, nipatie hawa. Hii ni hatari. Hii hata umese mate sikupi ngo mpaka Jumapili. Sasa muende muoge na hii na niwaone hapa Sunday. Sawa sawa? Hiyo shida ya mwili imeondoka. Come out. Demon. Free. Acha lale hapo. Umeshangaa? Eh?
Hapana.
Umeshangaa? Eh, unaitwa nani?
Damaris Wanjiku.
Damaris Wanjiku. Aki watoto wako na akili mzuri. Watoto wanatorokanga waende kwa tabia mbaya, au wanatoroka waende kanisani. Sio ni Mungu jameni? Sio ni Mungu? Mungu awabariki. Thank you very much. Nimewapenda sana. Mko na fare ya kurudi ama niwapatie? Eh?
Tuko nayo.
Mko naye? Wewe uko naye?
Eh.
Mko na ngapi?
100.
My wife, kama unanipata, hebu niletee 500. Nataka niwapatie 500. Mtaenda kugawana baadaye. Sawa? Alafu niwapatie 100 ya tikiti. Mkipatia conductor hiyo 500, atafanya hivi ashuke. Ataona wale watoto, atawachora. Si ni kweli? Atawachora. Sasa hiyo 500 nyinyi muweke, mtakula kesho kama nyinyi marafiki, sawa? Nawaambia mama yako Apostle amekupa 500. Sawa?
Ndio.
Mama yako ni mgonjwa. Usijali, atapona kupitia tu wewe.
Sawa.
Sawa sawa? Amenipata mawewe ama kuna mtu ameenda kumuongelesha? Nitakupa tu 500, wewe uweke hiyo 500. Na wewe waambie mama yako ni Apostle amekupatia. Usijaribu kuficha. Siku ataficha apate uko na 200, utamwambia umetoa wapi? Atakunyorosha. Ni sawa sawa? Sasa mwakifika mwambie ni Apostle amepea mia ngapi?
5.
500. Sawa? Yes, mkule naye. Hii 500 unajua kuweka, utaweka wapi? Hebu ficha nione vile unafichanga. Uko na manguo hapa? Ni baki tupu.
Eh.
Mlibeba ya nini?
The Bible.
Ya Bible.
Eh.
Wapi hiyo Bible?
Iko pale.
Eh, hebu endelea hiyo Bible. Hata mimi nitapata maono kama baki kama inaweza beba Bible peke yake. Sio ni Mungu jameni? Baki kama hata mimi nitanunua kubwa kuliko hii inabebanga tu Bible ndani peke yake. Hiyo ni hata Mungu anaweza furahia akiwa mbinguni. Ndio sababu naona Mungu amefurahia wakapata 500. Wewe umepata 500 wapi? Wangapi hapo ulikuja na Bible? Nyosha mkono kama uko na Bible. Nyosha mkono. Sio unaona? Nyinyi wote hakuna. Mtoto anabeba Bible na hii. Unaona nyinyi ni kuipaka tu makeup hapa bure. Si unaona? Guy. My Jesus. Hii ni Bible. Yako ni gani?
Zote.
Na huyo?
Ana.
Oh, ulimbebea?
Ya, nilimpea hii.
Ulimpatia hii? Okay. Mama yako ni Mkristo?
Ni mimi Mkristo.
Wewe ndio Mkristo?
Yeah.
Weka mic vizuri. Acha kustuka pastor. Eh?
Yeah.
Wewe ndio Mkristo peke yake?
Yeah.
Mama yako anaenda kanisa wapi?
Aendangi lakini ni Mcatholic.
Ni Mcatholic tu?
Yeah.
Basi ni Mkristo tu. Na mababa yako?
Aliachana.
Oh. Mama yako ananijua?
Hapana.
Oh. Unaweza kumwambia akuje?
Tanichapa.
Hawezi kuchapa. Hawezi kuchapa. Uko na namba yake ya simu? Sitaki kumpigia.
Eh.
Yeah? Sitaki kumpigia. Nitampigia labda baadaye nikimsalimia kama mmeshatoka kanisa. Na sitamwambia ulikuwa hapa.
Ni sawa?
Eh.
Lete tuandike namba yake. Lete mahali tuandike namba. Oh my God. Hebu weka Biblia hapa ndani. Oh, unataka niiombee?
Eh.
Kwani mpya?
Mm.
Ya?
Eh.
Ni mpya hii?
Eh.
Nani alikununulia hii sasa? Wewe ndio ulinunua?
Eh.
Pesa ngapi?
1,000.
1,000.
Eh.
Oh my God. Ile sababu nilitoka mlimani nije ni kwa sababu ya huyo na ule mzee na ule mtu amepona na huyu wa kubeba mimba. Aki, nimejua leo. Thomas, nilikuambia jana tukiwa mlimani, kuna kitu Mungu ananituma kwenda kufanya. Kama mtoto anaweza kununua Biblia na alete leo niiombee. Wow. Unatoanga pesa wapi ya kununua hii?
Ilikuwa kazi.
Ulikuwa kazi.
Eh.
Ulikuwa unafanya wapi?
Zabezi.
Za?
Zabezi.
Nishikie hii. He, he. Na hii sasa ndio ilikuwa yako ya kwanza.
Eh.
Sasa ukaona hii ni ndogo ukanunua hii.
Eh.
Ni Kikuyu?
Kiswahili.
Kiswahili. Hii Bible haiombeangwi. Bible inatakaswa. Inawekwa tu roho, maana already yenyewe ni takatifu. Sawa?
Eh.
Sasa unaunganisha ule mtu na ile spirit, ile neno la Mungu aipende. Ni sawa? Lakini sasa Bible haiombewi, maana huwezi ombea neno la Mungu. Neno la Mungu ndio Mungu. Unaelewa vizuri? So usiwahi peleka Biblia mahali useme nataka kwenda kuanza kuombea Biblia. Utaombea Biblia na wewe mwenyewe hata Biblia yenyewe imekupita. Hii ni neno la Mungu na neno la Mungu ndio Mungu. So unaipokea. Kama huyu sasa ninamwombea iingie kwake zaidi. Sema amen nzuri. Okay, na ni mpya kweli. Kamera tu ni mpya kabisa. This is a challenge, Christian. Hii ni challenge. Mtoto mdogo anatamani yeye anunue Biblia na wewe unaenda saluni unanunua Biblia. This is a challenge, Christian. Hii ni challenge kubwa sana. Hata nimemaliza ibada. Nimemaliza nini? Kama huyu nimemwombea. Nimemaliza ibada. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Ya nyumba.
Ya nyumba.
Eh.
Oh yeah. Kwani uliacha shule? Uliacha ukiwa standard?
8.
Lini?
20 last year.
2020.
Eh.
So hii mwaka ungekuwa form 1.
Eh.
Hii mwaka.
Eh.
Nikikusomesha utakubali kurudi shule? Eh. Utaki?
Nilikuwa nataka kusomea kushuka.
Ulikuwa unataka kusomea kushuka?
Yeah.
Oh. Na vile ulikuwa unataka kusomea kushuka kuliendaje?
Tulikosana na huyo mama.
Kwa huyu mama mlikosana na yeye.
Eh.
Na unajua kushuka kidogo?
Eh.
Oh, una miaka ngapi? How old are you?
17.
17.
Eh.
Mama yako tukimpigia simu atakupiga?
Eh.
Atakangi ukienda mahali?
Eh.
Na anajua uko na Biblia?
Eh, lakini alikuwa na shida nikiinunua.
Alikuwa na shida ukinunua.
Eh, alikuwa ananiambia nisinunue.
Na ana watching TV?
Iliungua.
Iliungua.
Mm.
Na wewe ulinijuaje?
Nilikuja huku.
Ulikujanga huko?
Mm.
Oh my God. Haya, chukua hii bag yako. Ulibeba hii bag kubwa tu kubeba hii Biblia.
Eh.
Kwa nini? Au kuwa na nyingine ya kubeba?
Niliona tu nibebe hiyo.
Uliona ubebe hii?
Mm.
Hii. Very challenge. Inua mkono juu sema, Bwana Yesu, nisaidie tu hata na mimi niwe na Biblia na neno lako ndani yangu. Amen. Baba, naweka neno lako iwe imara juu ya mtoto huyu wote wawili kwa jina la Yesu. Sema amen. Biblia uombeangi unaiweka kuwa imara. Sema amen.
Una transfer the anointing and the interest ya kusoma neno la Mungu ndani ya spirit ya ule mtu. Ndio ile neno ni takatifu tayari, ndio iwe sawa. Thank you very much. Mungu awabariki. Sasa hiyo 500 weka kwa hiyo Biblia. Toa, weka kwa hiyo Biblia. Hii unaweka hapa nje. Unaona hapa? Hii unaweka hapa. Hii unaweka hapa. Nini kwa hapo inagonga hivyo? Ni simu. Uko na simu?
Mm.
Eh?
Eh.
Eh? Uko na simu?
Eh. Na toothbrush.
Uko na simu?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Iko wapi? Na marashi pia. Hey! Umejipanga? Hey. Kananuka aje aka?
Vizuri.
Tuone. Hebu fungua. Uko na marashi? Uko na marashi? Nikikupaka mama yako ataona mbaya.
Eh.
Sie. Wewe si uko sawa?
Eh.
Tamu. Tamu. Siweke pesa hapo wewe. Wewe unafunga zivu na unaweka pesa hapo. Wewe namna gani? Weka pesa hapo katikati. Hapa. Weka hapo. Wacha tujaribu ile chapter tutafungua tusome mstari wa 7. Sawa? Tuone inasemaje. Si ni sawa sawa? Ile chapter tufungua tusome mstari wa 7. Hebu soma mstari wa 7 hapa inasemaje? Hii tumefungua 140 Psalms 143 mstari wa 7 inasemaje? Mstari wa 7.
Ee Bwana unijibu ima.
Basi ngoja. Ngoja. Nimekuambia mahali tutafungua tutasoma mstari wa 7. Eh Bwana.
Ee Bwana unijibu ima. Roho yangu imelegea, usinifiche uso wako, nisifanane nao washukao shimoni.
Kisha. Hiyo ndio neno ya watoto hawa. Mungu atawajibu hima na wasifanane na wale wanakataa neno la Mungu. Sasa umaki hiyo maandiko. Umejua ni gani? Psalms 143 verse 7. Sawa? Hiyo tu. Mimi nimeshika tu nikasema ile tutafungua tutasema mstari wa, na hivyo ndivyo Roho wa Mungu anafanya kazi. Upigie Yesu makofi mazuri. Weka pesa hapa. Usiwahi sahau hapo. Sawa? Usiwahi sahau. Leta kalamu. Nani ako na kalamu? Leta kalamu nikuonyeshe. Wacha nikuchoree. Usiwahi sahau hiyo maandiko. Sawa sawa? Usiwahi sahau 147 mstari wa 7.
Saba.
Yes. Na nimeiandika muujiza. Sawa sawa?
Eh.
Sawa? Na nimeweka hiyo pesa wapi? Na itakuwa chonjo. Weka Biblia hapo. Shika. Thank you. Sunday mtakuja? Eh? Mtajificha tena? Mtajificha?
Eh.
Si ndio?
Eh.
Jificheni tu mkuje, si ndio?
Eh.
Hamtaonekana. Nitatuma malaika tu awafiche, alafu mkuje Sunday. Sawa? Mkifika tu hapa, mkipanda kwa madhabahu hapa, mpande pamoja, mkishikana mikono mniambie sisi ni wale watoto Mungu alijibu maombi. Sawa? Sasa hii mkitoka hapa saa hii mwende mkule hii. Sawa?
Eh.
Mkule hii. Sawa? 200 na hii 100 mkate fare. Sasa msiende mkikaliana. Sasa nyinyi ni wadosi. Mkae kila mtu kwa kiti cha. Sawa sawa hiyo? Sawa? Yeah.